Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaishi kwenye dunia lakini tayari ishakuwa mbovu. Kila mawazo ya dunia ni kuhakikisha kwamba mimi na wewe tunaangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuambia neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa. Ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu.
Sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Duniani ni mahali pabovu. Ndio maana unaona Yesu yeye anasema mimi ninakwenda kuandalia nini? Makao. Anajua ametuacha sehemu gani mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hajatuacha sehemu hii mbovu kwa ajili ya kufanya mambo mabovu, hapana.
Amen.
Ametuacha sehemu hii mbovu ili tuweze kuwaambia wengine habari njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapojiruhusu kusikia habari njema kwenye maisha yako, na tunapozungumzia habari njema haimaanishi ni neno la Mungu peke yake, hapana. Kuruhusu kusikia mambo mazuri kwenye maisha yako yatakusaidia wewe kuishi vizuri, na unapojiruhusu kusikia mambo mabaya kwenye maisha yako yatakufanya wewe uishi vibaya, kwa sababu kila unachosikia kinaenda kujenga nini? Imani ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani chanzo chake ni nini? Kusikia. Kwa hiyo utakaposikia utaanza kusema. Tina alisikia mwili wake unafanya nini? Unamuuma. Akaanza kufanya nini? Kusema. Aliposema akapata alichosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamaliza pale amesharuhusiwa sasa. Na kabla hajaruhusiwa, Mama Blai akaja akanong'oneza akasema, mchungaji, tunaenda kwenye dirisha. Bwana Yesu asifiwe. Dirisha la mapokezi.
Amen.
Hawakupokei wewe, wanapokea. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli wakapokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulishafundishana hapa kipindi cha nyuma jinsi ya kusema, jinsi ya kukiri. Unapokuwa nyumbani kwako, tumia jina la nani? La Yesu. Tumia damu ya nani? Ya Yesu. Sema, sema, kuta zote za nyumba zako zijue, majirani wajue huyu ni mtu wa nani? Wa Mungu. Asubuhi unapoamka, mtangazie shetani, mimi ni mali ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposema hivyo, unapotangaza kule ulimwengu wote unajua kabisa kwamba huyu ni mali ya nani? Ya Yesu. Na Yesu anaanza kukupatia ulinzi takatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani akitaka kupanga mipango yake, Yesu anamuonyesha, umemwona asubuhi alichosema huyu? Sema damu ya Yesu kwenye kazi zako, kwenye familia, kwa watoto, tangaza damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika ina nini?
Inaweza mambo yote.
Mambo mangapi inaweza?
Yote.
Sasa kwa nini hayo mambo ambayo wewe yanakusumbua usiseme damu ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu kwa nini tunaitumia? Kwa sababu ndio jina pekee linalopita majina mangapi? Yote. Na jina la Yesu ndio Mungu ametupatia sisi. Anasema kwa jina langu. Tumia jina la Yesu, ni haki yako. Kama wewe umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, tumia jina kwenye dunia hii mbovu iliyopo sasa. Wewe ili uwe safi unabebwa na jina la nani? La Yesu. Wewe ili uwe safi unasafishwa na damu ya nani? Ya Yesu peke yake. Ukiendelea kukirikiri mambo ya shetani yatakuumiza. Tunajua kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani kazi zake ni tatu tu: kuiba, kuchinja na kuharibu. Tumeona jana ameiba. Ameiba furaha ya Tina. Bwana Yesu asifiwe. Nimkuta yani ameiba furaha ya Tina, lakini ameiba hadi furaha ya jirani yake Tina. Jirani yako yule?
Jirani yake ametoka amepigwa na mbu pale kuanzia, mlifika saa ngapi pale? Saa 6 mpaka saa 8 anapigwa na mbu jirani yake. Bwana Yesu asifiwe. Umemwona shetani jinsi anavyofanya kazi? Lakini wewe unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida. Shetani anakuonyesha sehemu fulani ndio sehemu ya kukimbilia kwenda kupata wokovu. Wokovu tayari Yesu alishautoa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna jambo ambalo bado Yesu hajalitoa hapa, ni jambo la kuja kukuchukua wewe kwenda wapi? Mbinguni. Ni hilo tu. Lakini mengine yote Yesu alishamaliza.